Ni kwa mkulima mmoja mashuhuri wa vanilla. Na hapa tutaona namna gani kilimo cha vanilla kinavyofanyika.
Jina langu naitwa Angelestina Grevas. Huu ni mche wa vanilla ililo lando hili.
Vanilla.
Lando.
Aha. Hebu niambie vanilla hii inakuwaje? Ni utaratibu wote wa kupanda mnafanyaje?
Tunakata lando kutoka kwenye marando ambayo yameshakuwa makubwa kama haya, ndiyo mbegu.
Ambayo ndiyo mbegu.
Tunapanda kama hivi unavyoona nimepanda hapa na hapo. Kwa hiyo unachukua lando kubwa unapanda hapa. Alafu unatumia, yani vanilla inatumia mche wa Jatropha tu kama kishikizo.
Kwa hiyo ni mti mmoja aina moja tu, sio aina nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo unaanza unapanda mti kwanza kabla mti huu ili wote ufikie hapo na kuweza kubeba hiyo vanilla unachukua muda gani?
Sipandi ukiwa mdogo, nakata kama unavyoona tawi pale.
Aha. Kwa hiyo sasa
Lakini ukisha ukata inabidi umalize siku 7 kusudi upukutike na maji yapungue. Ukikata siku hiyo hiyo ukapanda, mti unaoza.
mti unaoza. Kwa hiyo sasa unaupukutia, unauweka chini, unapukutika, unaondoa majani.
Unaegesha sehemu fulani. Kwa mfano nimekata kama kwenye mti huu, ninaegesha hapa kwenye mti, inakaa siku 7. Sasa kwa kuwa vya kuhesabu siku na zenyewe ni kazi, kwa hiyo unajikuta ikishafikisha siku 7 inakuwa imepukutika, majani yote yameisha. Kwa hiyo unajua kwamba hapo iko tayari, unaanza kuipanda.
Kwa hiyo ndio unapanda hii.
Ndio unapanda huo mti alafu unaweka lando la vanilla.
Sasa tangu unaanza unapanda hivi, lando la vanilla unaweka la urefu gani?
Tunakata pingili tangia 5 mpaka 10.
Pengine 5 mpaka 10 ndio unapanda.
Yani pingili hizi hizi. Kwa mfano nikija kupanda, si nimekata huu kwa mfano. Pingili 1, pingili 2, pingili 3, natoa hili jani, natoa hili jani, natoa hili jani, na hesabu. Kama mche wangu ni mrefu naweza nikaingiza hata chini pingili 10.
Aha. Kwa hiyo mnahesabu kwa
Na ukishaweka huu mche wa vanilla wenyewe uwaga una mizizi miwili kila pingili.
kila pingili mizizi miwili.
Ina mizizi miwili unakwenda huko.
Kwa hiyo penye jani ndio kuna mzizi, mizizi miwili hii.
Ndio.
Na unakisha panda sasa, inachukua muda gani mpaka vanilla sasa ianze kutoa yale mazao sasa?
Uanze kuchavusha.
Uanze kuchavusha tuseme.
Ukipanda sasa hivi kuna utaalamu wa kupanda na kurudishia mara 3. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kwa mwaka mmoja.
Una maana gani kurudishia? Yaani inapokuwa
Yaani si kwa mfano nimekata mche kama huu. Sasa unakuwa ni mrefu umefika kama pale.
kama mita ngapi hivi? Kwa sababu kufika mpaka pale mtazamaji na msikilizaji hawezi kuelewa. Labda.
Mita kama kwa mfano ninaweza nikapima mikono kama miwili au mitatu.
Ambayo hizi huwa ni futi ngapi?
Futi si ukifika hapa ni futi 3.
Futi moja 3, futi 6 tuseme.
Kwa hiyo 6 6 12.
12. Sawa sawa.
Sasa hapo nikija kupanda napanda hivi alafu narudishia hivi. Yaani kwa mfano si ni mrefu, nimepanda nikafikisha hapa, nikateremsha hili, nikaliingiza kwa ndani, alafu nikaweka hapa, alafu nikarudisha tena, nikapanda kwa hivi. Basi. Kwa hiyo ukishapanda hiyo mara 3, mche unakuwa umekomaa.
Kwa
Kwa hiyo mwaka ujao unaweza ukachavusha.